Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako ya YouTube. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu na habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe na kuniandikia ujumbe wako mfupi katika comment, kushare pamoja na kulike. Na kwingineko katika habari za kimichezo, ambapo nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ali Samatta amefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Ugiriki akiwa na klabu yake ya PAOK. Samatta mwenye umri wa miaka 31 ameitumikia klabu hiyo kwenye michezo 29 ya ligi kuu ambapo amefanikiwa kuhusika katika mabao 6, amefunga mabao 2 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao 4. Kwenye michuano yote msimu huu ameitumikia PAOK yenye maskani yake Thessaloniki. Michezo 44 amefunga mabao 3 na pasi za usaidizi wa mabao 6. Jumla ya dakika alizocheza ni dakika 2022. Huu ni msimu wake wa kwanza ndani ya ligi kuu ya Ugiriki. Alijiunga na PAOK akitokea Fenerbahce ya Uturuki. Na mwanamichezo, hizi ni habari za kimataifa kutokea kule ndani ya nchi ya Tanzania, ambapo mchezaji wa timu hiyo ya taifa Mbwana Ali Samatta ametoa ubingwa wa ligi kuu ya Ugiriki akiwa na klabu yake ya PAOK. Na tukirejea nchini Tanzania, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kuwa klabu hiyo ina mpango wa kumsajili kiungo wa kimataifa kutokea Burkina Faso na klabu ya Yanga Africans Stephane Aziz Ki. Ahmed Ally amesema kuwa Aziz Ki amemaliza mkataba wake na Yanga Africans na amegoma kuongeza mkataba mwingine, hivyo Simba wataitumia nafasi hiyo kama moja ya nafasi nzuri kabisa kumpata mchezaji huyu akiwa ni mchezaji huru. Vile vile, kwa mujibu wa Ahmed Ally, Simba inaendelea kutupia jicho mchezaji wa Azam Feisal Salum Feitoto ili kupata saini yake. Nikielekea msimu ujao, Simba wanataka kurejesha makali yao katika kikosi chao kwa kufanya sajili hizi kali na mpya na ngumu sana kuweza kutokea ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, kutaka kumchukua mchezaji kutoka katika klabu ya Yanga na kiungo wa kimataifa Aziz Ki kutokea kule Burkina Faso na mchezaji wa timu ya Azam Feisal Salum Feitoto. Na mwanamichezo, hizi zilikuwa ni habari zile ambazo zimejiri ndani ya viwanja vya nchi ya Tanzania, zile habari ambazo zimejiri za kimichezo na hata za kihabari utaenda kuzipata katika channel yako hii pendwa. Nikukumbushe, kama ndio mara yako ya kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo iko chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila na taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru sana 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 kwa muda wako, kwa kuendelea kuichagua hiki kwa kituo chako bora cha habari. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Nikutakia wakati mwingine, nikukumbushe mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine na vijavyo vizuri na bora zaidi kutoka katika channel yako ipendwa. Usisahau kuniandikia ujumbe wako mfupi katika comment, kushare, kulike pamoja na kushare linki kwa watu wengine waweze kupata taarifa zile za kimichezo zinazojiri katika hii channel yako. Nikutakie siku njema. Bye bye.